Na mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 600 wasiojiweza kutoka wadi ya Kariobangi Kaskazini, kaunti ya Nairobi, wamenufaika na ufadhili wa basari kutoka kwa ofisi ya mwakilishi wadi wa eneo hilo. Kila aliyenufaika amepokezwa shilingi 5,000 ili kuwarahisishia malimbikizi ya karo za shule. Mwakilishi wadi huyo Joel Munuve amesema kuwa ofisi yake itaendelea kutoa ufadhili wa basari kila muhula kwa shule mwaka huu ili kusaidia familia zisizojiweza eneo hilo ambalo basi idadi kubwa ya wakazi ni wachochole. Gloria Musimbi alizuru eneo hilo na kutuarifu sasa.
Wanafunzi wanapoanza matayarisho yao ya kurejea shuleni mwishoni mwa mwezi huu wa Januari, wanafunzi 600 wasiojiweza wanaoishi katika kata ya Kariobangi Kaskazini, kaunti ya Nairobi wamenufaika na basari zinazotolewa na MCA wao Joel Munuve ili kulipia karo za shule za muhula wa kwanza. Lengo la utoaji basari hizo ni kusaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza, wazazi wasio na kazi au wenye mapato ya chini, na pia kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokosa kuenda shule kwa ajili ya karo shuleni katika maeneo ya mitaa duni. Mwakilishi wadi huyo aliongoza zoezi hilo katika ukumbi wa kijamii wa Kariobangi Kaskazini na kusema kuwa walitambua familia zisizojiweza katika kata hiyo baada ya kujiandikisha na kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika ili kuhakikisha basari hizo zinatolewa kwa haki na usawa.
Siku ya leo tumepatiana basari 600 kwa watoto ambao hawajiwezi na watoto ambao vile vile ni waerevu. Na vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika, tulikuwa tunahitaji cheti cha kuzaliwa cha mtoto, tulikuwa tunahitaji karatasi ya kuonesha kwamba yeye yuko shule fulani na vile alihitimu mwaka uliopita, na vile vile tulikuwa tunahitaji kitambulisho cha mzazi. Tunasema kwamba tutakuwa tunaifanya kila muhula. Watoto wakirudi shuleni tunaita wazazi, wanakabidhiwa ili waweze kumudu fee ya muhula huo.
Munuve amewahimiza MCA wenzake wa bunge la kaunti ya Nairobi kuwafaidi wanafunzi wasiojiweza kwa kuwapa basari ili kuhakikisha kuwa kila mtoto anaweza kutekeleza haki yake ya elimu. Pia aliwaonya dhidi ya ubadhirifu wa fedha na mgao usio sahihi wa basari kwa familia zinazomudu.
Ningependa kuwahimiza ma MCA wenzangu kwamba tukipatiwa basari na makaunti ambazo zinatupatia kaunti tofauti tofauti, itakuwa ni muhimu sana to make sure ama tuhakikishe kwamba basari hizi zinaenda kwa watoto ambao wanafaa. Kwa sababu kwa mfano kama kata hii yetu ya Kariobangi, utapata kuna watoto ambao wanahitaji sana msaada huu. Na ni makosa wewe kama MCA unachukua basari hizi una manufaisha watu wa familia yako ama unamanufaisha watu ambao walikusaidia katika kura.
Kwa upande wake, Onyango Santos, mwalimu kutoka shule ya Suma Center, alisema ugawaji wa basari utasaidia walimu kuboresha ufaulu wa wanafunzi, kwani umepunguza idadi ya wanafunzi wanaoishi mitaa duni kutohudhuria shule kutokana na ukosefu wa karo.
One of the major challenges that we are facing as a school, especially schools that are located in slum areas, is attendance. And attendance is mostly influenced by fee payment, because you'll find most of the learners are on their way back home going for school fees. And we really appreciate this effort that has been put in place by our able MCA.
Wazazi na wanafunzi walionufaika na usambazaji wa basari Kariobangi Kaskazini wameelezea furaha yao na kusema wana uhakika watoto wao watasoma bila kurejeshwa nyumbani kwa ajili ya karo shule zitakapofunguliwa.
Hii basari itatusaidia wengi sana, kuna watu wanafukuzwa fee. So mimi naona this time hakuna watu wengi wataenda home fee tukiwa shule, wengine wakisoma.
Hii basari itanisaidia sana juu unajua ni January na kumegadha sana. Sisi kama wazazi, juu mimi ni guardian wa sister yangu na sister yangu anaenda form 3 na sikuwa na namna. Na hata last year nilikuwa na deni, lakini Joel Munuve ametusaidia kama sisi wana Kariobangi na atazidi kusaidia.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.